Serikali imeanzisha rasmi shughuli ya kutoa chanjo ya ziada kwa wale waliopewa chanjo kamilifu katika kaunti za Mombasa na Kwale. Mwenyekiti wa jopo la kusimamia masuala ya chanjo, Daktari Willis Akhwale, amewataka Wakenya kujitokeza kupata chanjo hiyo muhimu, akisema itachangia pakubwa kupunguza msambao wa virusi vya korona pamoja na kudhibiti makali yake. Chemutai Goin anatueleza zaidi.
Huku taifa likiendelea kunakili ongezeko la maambukizi mapya ya virusi vya korona, serikali imeanza rasmi shughuli ya kutoa chanjo ya ziada kwa Wakenya waliochanjwa kikamilifu. Hata hivyo, kabla ya Wakenya wote kuruhusiwa kupata chanjo hiyo, watakaopewa kipaumbele ni wahudumu wa afya, maafisa wa usalama, walimu, wakongwe na wale wenye magonjwa yanayowaweka kwenye hatari zaidi ya athari za korona.
So bado tunahimiza wakazi wa Mombasa, corona haijaisha. Tunaona zile sheria na mikakati zilitolewa na Wizara ya Afya, na ndiposa tukasema tu launch leo booster ya COVID-19 kwa wale ambao walipata chanjo miezi 6 zilizopita, wapate kujitokeza mahali popote ambapo tunapeana chanjo ili wapate booster ya COVID-19.
Hata hivyo, maswali yameibuka kuhusu umuhimu wa chanjo hiyo ya nyongeza. Tulizungumza na mwenyekiti wa jopo husika Daktari Willis Akhwale ambaye alitaka Wakenya waliochanjwa kikamilifu kufikia tarehe 30 mwezi Juni mwaka uliopita kufika katika vituo vilivyoratibiwa kupata chanjo.
Booster doses are supposed to enhance the immunity to give you better protection. Currently, there is evidence that people who have 3 doses, which is like a booster dose, the third dose is like booster, have 90% less chance to get severe disease. So booster doses are to protect one after the very first what we call primary series vaccination starts waning.
Daktari Akhwale akisema ikiwa ulipata chanjo ya AstraZeneca unaweza kupata chanjo hiyo hiyo. Hata hivyo, amefafanua kuwa utafiti zaidi ulikuwa umeonyesha kuwa ikiwa ulipata chanjo ya AstraZeneca na Johnson and Johnson itakuwa vyema kupata ile ya Moderna au Pfizer kwani zinaongeza kinga zaidi. Na kwa wale waliopata ile ya Sputnik kuna changamoto. Utafiti wa kampuni iliyoibuni umependekeza kuwa Moderna inafaa.
Where there is a big problem with Sputnik, number one, remember it's not WHO approved. Number two, we even don't know what it is made of. But if I was somebody who took Sputnik, I would just assume and start a new regimen altogether.
Ikiwa umeambukizwa virusi vya korona na ulikuwa umechanjwa kikamilifu, unatakiwa kupata chanjo hiyo ya ziada siku 9 baada ya kujitenga ili kuhakikisha hawaambukizwi upya.
Also, people should know that the protection does not begin on day one. Many of these vaccines require 2 to 3 weeks for the protection to set in. So if you get it on the 9th day into infection, you will actually be protected after another 14 days, which is key because if you then delay, remember these infections, the variants are changing, the spread could easily come back to you.
Tayari Rais Uhuru Kenyatta na baadhi ya viongozi serikalini wamepata chanjo hiyo ya nyongeza. Huku haya yakijiri, taifa linaendelea kunakili maambukizi mapya, watu wengine 2127 wakithibitishwa kuambukizwa, hii ikiwa ni asilimia 31.7 ya kiwango cha maambukizi. Nayo habari njema ikiwa serikali ilipitisha kiwango cha lengo lake la kuchanja watu zaidi ya milioni 10 kufikia mwisho wa mwaka uliopita. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.